Nataka nizungumze kanisa na ibada. Ni muhimu kujua mambo haya machache katika kanisa na ibada. Mambo machache. Jambo la kwanza, ibada ndani ya kanisa ni wajibu usiyeepukika. Naomba kanisa tutambue hilo kwa nguvu kubwa. Yaani swala la kumtolea Mungu ibada ni wajibu wa kanisa usioepukika. Kama unataka usalama wako, uwe mtu wa ibada. Kwa nini nasema wajibu? Kanisa limeachiwa wajibu aina tatu. Moja ni kuwafanya watu kuwa wanafunzi wa Kristo, Injili. Mbili, kujijenga. Tatu, kumwabudu Mungu. Huu ni wajibu usioepukika mpaka Yesu anarudi. Akija na mwaliko na parapanda, atakapokuja Yesu ndipo mwisho wa wajibu huu wa kumfanyia Mungu ibada utakapokoma. Lakini ibada zitaendelea huko na mpaka sasa zinaendelea. Mbili, hili eneo la ibada ndilo ambalo Mungu ameliweka kama eneo la kuheshimiwa, sehemu ya kumheshimu Mungu. Yaani kama unataka kumheshimu Mungu, kipengele chake ni kwenye ibada. Ibada ni eneo la kumheshimu Mungu. Na ndio maana kuna vitu vingine ukikuta mchungaji anasema msifanye hiki, msifanye hiki, msifanye hiki, msifanye hiki, maana yake amekugundua hiki hakimpi Mungu heshima. Sio kama mchungaji anakataza kataza. Ibada zozote, mwenye ibada anatakiwa awepo. Hilo ni jambo la muhimu sana. Nyumba yote ya ibada, asipokuwepo mwenye ibada ni sawasawa na ukumbi wowote tule ambao watu wanaamua kukutana nao. Ukumbi wowote au watu, kusanyiko la watu wameamua, wametoka kwenye maisha yao, wanaona staili ya maisha sasa hivi ni kukaa kanisani. Mfumo wa maisha umebadilika. Watu wanaona mfumo sasa hivi ni mambo ya chechi chechi hivi. Watu wa dunia siku hizi mambo chechi chechi, lakini huelewi unachokiendea. Hili ni tatizo. Jambo la tatu ni eneo ambalo tunatengenezewa nguvu ya utetezi. Kanisa, sehemu inayotengenezewa nguvu ya utetezi ni ibada. Yaani vita vyetu sio juu ya damu na nyama, bali katika falme, mamlaka na ulimwengu wa giza wote ndio vita vyetu. Sasa wapi tunatengeneza utetezi wetu? Ni kwenye ibada. Hawa wanaoleta sasa hivi, yani wanaoleta sasa hivi lazima ufanyiwe maombi ndio mahitaji yako yote yaishe. Sio kweli. Kuna mahitaji tunaweka mikono, lakini kuna mahitaji yanakuhitaji wewe. Fanyie Mungu ibada ili Bwana akutetee. Ibada ni maeneo ya utetezi. Wakati ambapo mambo yako hayaendi, tunamwona Mungu akitutetea. Jambo la nne, ndio eneo ambalo Mungu ametengeneza sehemu ya kujiunganisha na kanisa, ni kwenye ibada. Yaani makutano yake. Wapi tunakutania na Mungu? Wapi tunakutana naye? Tunakutana naye wapi? Ni kwenye eneo la ibada. Hili ndio eneo ambalo tunakutana na aliyeziumba mbingu na nchi, kwenye ibada. Naomba usije kama vile watu wengine wanakuja labda kule nyuma tafuna mabazoko ta, ta. Yaani ni sehemu ya kutembea. Utakosea sana. Kanisa la kwanza kuna watu walifia kanisani. Mnamkumbuka Anania na Safira? Walifikiri ni zile ibada za wale mababu zao zilizochoka zikapoa. Hapa ndipo heshima zote lazima zianguke, ibaki heshima ya Yesu peke yake. Yaani kila kitu tunaweka pembeni. Hapa ni kuheshimiwa. Mheshimiwa ni mmoja tu, anaitwa Yesu Kristo, mwana wa Mungu aliye hai. Ndio mheshimiwa. Hapa ndipo tunapounganishwa naye. Jambo la tano, hili ndio eneo ambalo Mungu anatambulishwa kizazi na kizazi. Hata watoto wetu wanapokuja maibada wanatakiwa washiriki, wazione ibada zetu zote zinavyoishi. Ndio tunawarithisha hapa, wanatambulishwa Mungu wetu. Wakitoka wataona mchungaji anahubiri hivi na wao watahubiri, wataona ibada, watanana. Lazima watoto washiriki, waone kizazi na kizazi.